Ndugu wageni waalikwa, uimarishwaji wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kwa maana TPHPA ni moja ya vipaumbele vya wizara katika kuhakikisha malengo ya wizara ya kuongeza mauzo ya nje ya mazao kutoka bilioni 1.2 dola za Kimarekani hadi bilioni 5 dola za Kimarekani kupitia huduma bora za ukaguzi na udhibiti wa TPHPA. Katika kuhakikisha huduma bora za ukaguzi na udhibiti, leo tutashuhudia makabidhiano ya vifaa vya ukaguzi vya maabara na vya mipakani, vifaa vya kisasa vya uchunguzi na survey za visumbufu, mifumo iliyoboreshwa ya utoaji vibali kwa njia ya kielektroniki na mfumo wa taarifa za maabara kwa maana ya LIMS. Vifaa hivi sio tu vitasaidia kuimarisha utoaji wa huduma muhimu za mamlaka, lakini pia vitasaidia kuongeza udhibiti na ushindani wa bidhaa za mazao ya kilimo kwenye masoko ya kikanda na kimataifa, na hivyo kuchangia malengo ya wizara kuongeza thamani ya mazao nje ya nchi. Vile vile vitendea kazi hivi vitasaidia kupunguza na kupungua kwa uvamizi wa visumbufu vipya kutokana na kuimarika kwa sorovea ama surveys ya visumbufu, kupungua kwa viuatilifu bandia sokoni na kuchangia uhakika wa chakula nchini kama ilivyoelekezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa, ni matarajio yangu na matarajio ya wizara yetu kuwa mamlaka itafanya kazi kwa karibu na wadau wengine ikiwemo sekta binafsi ili kudumisha mfumo madhubuti wa kitaifa wa afya ya mimea na kuimarisha ushindani wetu na kukidhi matakwa ya masoko ya kikanda na kimataifa. Uimarishwaji wa TPHPA unakuja katika wakati mwafaka kabisa katika kuunga mkono kipaumbele cha kitaifa cha Ajenda 1030 na lengo la sekta ya kilimo la kukua kwa wastani wa 10% badala ya 4% ya sasa ifikapo mwaka 2030. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Kilimo itaendelea kusimamia na kuongoza na kuratibu utekelezaji wa mradi huu kupitia vikao vya kamati tendaji kwa maana ya SC vilivyopangwa kufanyika mara mbili kwa mwaka na pia kupitia kikosi kazi cha kitaalamu TWG kitakachoshauri masuala ya kiufundi, uadilifu wa shughuli na kuhakikisha matokeo chanya, pamoja na kitengo cha utekelezaji wa mradi kinachojumuisha wataalamu wa FAO na mratibu wa mradi huu kitaifa. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Waziri wa Kilimo Comrade Bashe alitoa maelekezo hapa kwa mkurugenzi mkuu wa TPHPA kutaka kuhamisha kitengo cha Market Intelligence Unit kutoka taasisi hii kije wizarani kwa maana ya makao makuu. Lengo la Mheshimiwa Waziri ni kutaka kuongeza wigo mpana wa kukusanya takwimu za kilimo. Haya ni maelekezo ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri, na ninarudia tena, tunahitaji taarifa juu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile manake hii kitu lazima mlete taarifa, mwandike Mheshimiwa Waziri, mlete taarifa, na nafikiri tutatafuta kikao cha pamoja ya kujadili juu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, shughuli iliyotukutanisha hapa ni kupokea vitendea kazi na hivi kutoka FAO na mamlaka kuvitumia kama ilivyokusudiwa ili kuongeza tija kwenye kilimo na kuwezesha malengo ya wizara kama nilivyoainisha hapo awali. Vitendea kazi hivi Vitahitaji kutunzwa ili viweze kutumika kwa muda mrefu na kuleta tija katika kilimo. Kwa hiyo wale watakaokabidhiwa, basi tunatarajia kabisa kwamba mtavitunza na tutaona matokeo yenye tija. Hatutarajii kwamba baada ya muda mfupi tusikie vitendea kazi hivi vyote vimekuwa grounded. Hatutarajii hayo. Kwa hiyo mwisho, ndugu wageni waalikwa, ninaomba kuwahakikishia kuwa wizara yetu ya kilimo itatoa ushirikiano wa kutosha kwa taasisi yetu hii ya TPHPA ili iweze kutimiza majukumu yake ya kimsingi. Aidha, nichukue fursa hii kuishukuru Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, EU pamoja na FAO kwa kuwezesha mamlaka yetu kupata vitendea kazi ili kuimarisha usalama wa chakula nchini. Naomba huu uwe mwanzo wa mashirikiano kati ya FAO na TPHPA katika kuimarisha kilimo nchini.